Kuweka blue tick kwenye Instagram sasa hivi imekuwa rahisi zaidi, na ni rahisi sana ukifuata hatua zifuatazo ambazo zitakusaidia kuweka blue tick kwenye akaunti yako ya Instagram, hasa kwa wafanyabiashara na washauri, hii ni muhimu sana. So utafungua akaunti yako ya Instagram, utalogin kwenye akaunti ambayo unataka iwekee blue tick, na mimi nitakuonyeshea mfano kwenye hii akaunti yangu ya Vinei TV ambayo siitumiagi mara kwa mara. Haijalishi una followers wangapi, haijalishi sio public figure au public figure, ili mradi umefanya vitu vifuatavyo tu unawekea blue tick. Na ngoja hapo niingie. Utagusa sehemu hiyo imewekwa mistari mitatu ikimaanisha options huko juu kulia kwenye kona. Na okay, utagusa sehemu hiyo, ngoja nikuchoree kabisa ili uione vizuri na uweze kuelewa. Ni hapo nilipochora, nilipoziba. Ita pop up section kama hii, utagusa settings and privacy sehemu ya kwanza hapa, na ukigusa hii sehemu itakupeleka kwenye settings za akaunti zako, za akaunti yako. Then na kufanya hivi utagusa hiyo sehemu hapo, sehemu ya kwanza imeandikwa account center. Na kufanya hivi nitaka niseme hakikisha unaposti angalau moja au kuendelea. Pia akaunti yako iko public, pia ni ina profile picture. So utaenda chini kabisa, utagusa sehemu imeandikwa Meta verified, imejitenga. Ukigusa hii sehemu utaletewa hii sehemu ambayo itakuonyesha mfano akaunti yako itapokuwa na blue tick, na wanakushauri mambo kadhaa kwa nini blue tick ni muhimu. Utagusa neno subscribe. Utagusa neno subscribe hapo, na kwenye kusubscribe hakikisha akaunti yako imeconnect na akaunti ya malipo, umeconnect na kadi. So utagusa neno sign up ili kuhakikisha hii ndo akaunti yako ambayo unataka iwekee blue tick, ndio hii. Utaambiwa unatakiwa ulipie 35,000 kwa mwezi ili uwe na blue tick. Kwa sasa hivi hawataki uwe maarufu uwe mtu gani, wanataka tu ulipie 35,000 kwa mwezi. Utamenya pay now, then utalipia kama umeweka kadi kwenye Play Store. Kama hujaweka kadi kwenye Play Store, unaweza kufanya hivi, ukaingia kwenye Play Store hapo kuunganisha kadi yako na Play Store payment account. Utakuta sehemu yenye profile picture ya email yako, utaenda sehemu imeandikwa payments and subscription hapo, kisha utagusa payment methods. Ukigusa payment methods itakuletea sehemu ya payment method hizo. Kama mimi kwa mfano nimeweka Visa hiyo, niliweka Airtel Money, kwa sasa hivi sijaweka kwenye simu hiyo line ya Airtel, kwa hiyo imeandika unavailable. Ila unaweza kuweka kadi ya mtandao wa simu kama ya Voda, ya Airtel, ya Tigo, au ukaweka kadi ya benki whatever. Utaminya add credit au debit card, utaingiza namba za kadi, utaenda kwenye kulipia. Na kwenye kulipia hapa, ukishalipia utaambiwa weka kitambulisho. Kwa hiyo lazima uwe wahakikisha wewe pia ni mtu ambaye unafahamika. So kwa wale ambao wanataka